Na mwarigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvany kuna project mpya ambayo itakuja hivi karibuni, na inasemekana kwamba project hiyo ni sio project kingine au kitu kingine pengine labda unafikiria pengine inaweza kuwa ni tofauti, lakini ni wimbo mpya ambao utakuja kutokea. Na ninaweza kusema kabisa kwamba Harmonize kwa kipindi kirefu na Rayvany kila mmoja amekuwa na uchu kufanya kazi na mwenzake. Lakini sasa ni kuibie tu siri ni kwamba kila mtu ameweza kumfollow mwenzake. Yani manake huyu Harmonize pamoja na Rayvany kila mtu ameonekana kumfollow mwenzake. Sasa ukipitia katika ukurasa wa pengine akaunti ya Harmonize kipindi hicho ni miaka 4 imepita, ambapo tunaona Harmonize pamoja na Rayvany waliweza kufanya video ya Paranawe. Paranawe ina jumla ya viewers milioni 9. Ina jumla ya viewers milioni 9 katika ukurasa akaunti ya YouTube ya Harmonize, lakini video, lakini kwenye audio tunaona ni ngoma ambayo ina viewers 678,000. Kwa hiyo tunaona ni kiufupi tu ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvany waliweza kufanya kazi hiyo, lakini pia tunaona kuna ngoma nyingine ambayo ni Penzi ambayo ni Rayvany pamoja na Harmonize, ni audio ina miaka 6 na jumla 400,000. Lakini sasa pia tunaona huyu Rayvany kwa sasa hivi tumeona anafanya vizuri, record zake ziko poa sana na tunaona ni msanii mwenye kipaji kikubwa. Lakini sasa tunaona Harmonize naye pia ni mtu ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ana trend pia katika nyimbo zake, kwa sababu ukiangalia kwa ukaribu kabisa unaona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao kiufupi tu ni kwamba ameweza kuwa na mafanikio makubwa sana tofauti na Rayvany, kwa sababu ukitizama kwa makini unaona kabisa kwamba ukiangalia katika performance unaona kabisa kwamba Harmonize amemwacha mbali sana Rayvany kwa mwaka uliopita na hata mwaka huu, kwa sababu tunaona ameweza kufanya kazi nyingi sana na kazi hizo zimeonekana kwenda mjini, lakini pia ukijumlisha na lile penzi ambalo lilikuwa lina pop katika mitandao ya kijamii, nazungumzia penzi lake pamoja na Kajala, ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakikubali sana, au sio? Kwa hiyo kwa sasa hivi inasemekana kwamba kuna project mpya ambayo itakuja. Manake project hiyo sio nyingine, ni wimbo mpya. Wimbo huo na inawezekana kabisa kwamba wakifanya kazi pamoja basi ni kitu ambacho kitakuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Na hata hivyo inaonekana wamejiandaa sasa kumnyoosha Simba. Simba ameonekana mwaka huu inaonekana yuko more serious, yani yuko very serious, na inaonekana amefanya nyimbo za kikubwa. Wengi wameonekana kumsifia na kusema kabisa kwamba Diamond sasa hivi anafanya kazi serious. Yatapita ni moja ya ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wimbo huu wa Harmonize pamoja na Rayvany inaweza ikaleta chachu kubwa sana mashabiki, lakini pia Harmonize pia anaweza akachukua mashabiki wa Rayvany, lakini pia mashabiki wa Rayvany pia wanaweza wakaja kwa Harmonize. Kwa hiyo kila mtu atakuwa ametengeneza tag kwa mwenzake, au sio? Na inaonekana kabisa kabisa kwamba Harmonize anataka kuja kufanya industry iweze kuwa ya kwake. Sasa wengi sijajua kwa mashabiki wa Diamond ambapo wataona the way ambavyo Harmonize pamoja na Rayvany wamefanya kazi kwa pamoja. Je, utapokelewaje? Kwa sababu tunakumbuka kipindi hicho Harmonize ametoka WCB, mashabiki wa Diamond walimfuata sana DM na wakaweza kusema kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ni msaliti, amesaliti kambi na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na ngoma mpya kati ya Harmonize pamoja na Rayvany? Una maoni gani pale? Au sio? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na.
Comment.